Zile why mimi, why mimi, sijapata kwa nini, kwa nini? Najawa ujasiri, ujasiri, nitapata na mimi, na mimi. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo.
Asante baba yetu.
Amin. Wawekeni vijana kamati hapo wacheni cheni kidogo. Na mwenyekiti pembeni.
Wanakamati wangu mimi wana umoja mkubwa sana, na wanakamati wangu mimi wana upendo wa ajabu, kwa sababu Mungu amewatendea mambo makubwa sana. Upendo wanaoonyesha watu wangu ni kwa sababu mimi na Mungu. Ningekuwa sina Mungu asingenipenda. Kwanza wangesambaa kipindi cha matatizo mimi niliyopata, wangetawanyika kabisa, asingekuwepo hata mtu mmoja kustahimili kwa hali niliyokuwa nayo mimi. Kwa hiyo naiambia dunia kwamba Zumaridi ana Mungu wa kweli, tena Mungu wa kweli, na ndiyo maana wafuasi wamemng'ang'ania kwa sababu wanaona majibu ya shida zao.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Napenda kukualika tena siku ya leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Lakini mahali hapa niko katika kasri ya Mfalme Zumaridi. Siku ya leo amepewa zawadi nono na watumishi wake ambao ni wanakamati wa Mfalme Zumaridi. Basi tutapenda kusikiliza machache kwa Mfalme Zumaridi, kwa nini hasa wanakamati wake wameamua kumzawadia zawadi nono kama hiyo. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Niliyoifuatilia zawadi hii umepewa na wanakamati, hivyo tutahitaji dunia nzima na watumishi ulionao kwa pamoja wajue kwa nini hasa waliamua kukuzawadia zawadi hii.
Kwanza kabisa na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, aliyekaa ndani yangu. Wanakamati baada ya kushinda zile kesi zote Mahakama Kuu, walipanga na kualenji kwa habari ya kunizawadia. Kwanza nimekaa gerezani mwaka mzima katika mateso makubwa, katika maumivu makubwa, katika machungu makubwa. Lakini baada ya kesi hii Mahakama Kuu kusimama na kufuta kesi, waliorganize wanakamati wakatengeneza kwanza sherehe ya kunipongeza kwa ushindi niliyoupokea. Kwa zawadi hii wamenipa kwa kunizawadia kushinda zile kesi zote tatu. Kwa wamenizawadia gari kama jinsi unavyoiona mahali hapa, wamenizawadia gari Toyota Prado TX kwa neema ya Mungu. Nami namshukuru sana Mungu, maana si kwa akili yangu wala kwa fahamu zangu, ni kwa neema yake Mungu pekee tu amenikirimia hata leo nakabidhiwa zawadi na wanakamati kwa machungu niliyopitia ndani ya mwaka mzima kukaa gerezani, lakini pia kupatikana sina hatia yoyote katika Mahakama Kuu kwa Jaji Morris nikapatikana sina hatia, kwa hiyo nimefutiwa kesi zote. Kwa ni kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyekaa ndani yangu. Kwa hiyo wamenipongeza wanakamati, wamenipongeza kwa ushindi niliyopokea na kwa ushujaa ambao nimeonyesha juu ya dunia na Tanzania.
Tunashukuru Mfalme Zumaridi kwa hayo ambayo umeyazungumza kupitia zawadi ambayo umepewa. Hebu sasa ijuze dunia kwa habari ya historia ya usafiri ambao ulikuwa unatumia tangu umekuwa mtumishi mpaka sasa.
Historia ya usafiri tangu nimeanza kutumika mpaka sasa, nilianza kupanda haisi. Nilianza kupanda haisi, lakini haisi hizo unakuta haisi labda shilingi 300 au 250 kwa kipindi kile cha mwanzo, lakini pia ilifika mpaka 300, 400. Nilikuwa napanda haisi, nashika bomba, unakuta watu wamejaa wote, nashika bomba. Lakini pia nilikuwa labda napungukiwa nauli, Makonda naomba shilingi 300 na shilingi 300 hapa Makonda nawaomba. Niruhusu napanda shilingi 300, lakini pia kufika mpaka kwangu hapa lazima uchukue bodaboda. Umeona kipindi kile sijawa hapa, nilikuwa mtaa wa Kishira pale. Kwa na bodaboda pia nilikuwa natoa shilingi 500. Kwa hata bodaboda wananijua kabisa, nilikuwa nikishuka tu hivi pale darajani, unajua 500 hiyo imefika, sio 1500. Maana nilikuwa na exchange kasa 500, ndio bodaboda namuomba ananipandisha kwa shilingi 500. Kwa hiyo nilipotoka hapo ni kuna sherehe ambayo ilifanyika mwaka 2018, ndio mwanzo mimi kutembea usafiri. Kwa mwaka 2018, ndugu mtangazaji au ndugu mtazamaji wa Zumaridi Media, nilinizawadia kanisa gari aina ya Harrier. Umeona? Wakanizawadia gari aina ya Harrier, lakini pia mwaka 2020 tulifanya sherehe Maraika. Wakanizawadia gari aina ya Toyota Wish. Lakini tena nimekaa gerezani ndani ya mwaka mzima kuanzia mwaka 2022 Kaka nimetoka gerezani mwaka 2023 mwezi wa pili tarehe 18. Ndio wakakaa wakaorganize baada ya kuzishinda zile kesi zote. Tena wakanizawadia gari hii ambayo ninayo leo.
Kutokana na utumishi wako ambavyo tunakufuatilia, ni muda mfupi sana mpaka umemiliki gari ya thamani kubwa kiasi hichi. Hebu sasa ieleze dunia ni nini ambacho kimekuwezesha au wanakamati wamekuwezeshaje wezeshaje? Maana tunatambua historia yako ya utumishi ni ya muda mfupi sana, lakini umepata kitu kikubwa.
Wanakamati wangu mimi wana umoja mkubwa sana. Na wanakamati wangu mimi wana upendo wa ajabu kwa sababu Mungu amewatendea mambo makubwa sana. Walikuwa na magonjwa mbalimbali, walikuwa na shida mbalimbali zimefunguliwa. Wengine walikuwa na kansa, wengine walikuwa na mauvimbe, wengine walikuwa na paralysis, walikuwa na matatizo mbalimbali, matatizo yanajionyesha na watu wenyewe wapo. Na picha zao za ugonjwa wao ninazo mimi mwenyewe jinsi walivyokuja na matatizo na magonjwa nikawapiga picha. Kwa hiyo na picha ninazo za yale magonjwa na wamepona na wako huru. Kwa hiyo waliungana wakawa kitu kimoja. Siku zote tunajua kama umoja ni nguvu na matengano ni udhaifu. Mimi ni wanakamati zaidi ya 300, wanakamati ni wengi sana wanakamati nionao mimi. Zaidi ya wanakamati 300 ambao waliorganize kuchanga kidogo kidogo tu, maana wanakamati 300. Ni hela sio nyingi jinsi walivyochanga, walichanga pesa ndogo ndogo tu, yani sio kiasi kikubwa sana. Ndipo akapata hii gari iliyoko mahali hapa. Wamepata gari hii kwa umoja walionao na kwa upendo na kwa ushirikiano. Wananipenda baba yao, wana ushirikiano mkubwa hata kufikia hatua Mungu kuwawezesha kupambana ndani ya mwaka. Mimi nimetoka gerezani 2023 mwezi wa pili. Kwa hiyo hii gari wamechanga mwaka mzima. Tangu ule mwaka nimetoka gerezani wanachanga gari, wanachanga pesa. Kwa walivyokamilisha wakaagiza gari. Hii gari imetembea ndani ya mwezi mmoja. Ikafika mahali hapa. Sio kama tu labda ni from nowhere tu wamechanga labda wiki mbili, wiki tatu, hapana. Wamekuwa na mchango na kamati ndani ya mwaka mzima tangu mimi nimetoka gerezani. Wakaorganize, wakakaa kikao, wakaorganize tumfanyie nini baba yetu. Ametoka gerezani, mkombozi wetu, mtetezi wetu, aliyetufungua, aliyetuponya. Kwa hiyo walivyoorganize wakapendekeza kwamba tumnunulie gari ya hazi kama hazi alionao yeye. Kwa hiyo ndio walipoorganize wakatoa michango yao kama kamati. Walikaa vikao vingi sana ndani ya mwaka mzima. Mpaka walivyofikisha pesa kiasi cha nusu ya pesa, ndipo walipoagiza wakatuma kule pesa nusu, wakaendelea kuchanga huku. Kwa hiyo gari iko barabarani, mchango endelea kuchangwa. Gari imefika na mchango umekamilika. Na imeingia Mwanza siku ya jana, na leo tuko hapa tunasherehekea mavuno.
Shukrani sana Mfalme Zumaridi. Lakini kwa upande mwingine ningependa kujua hadhi ya kiuchumi kwa watumishi ambao wamechangia hili gari. Labda unaweza kuzungumziaje kwa?
Watu wanaochangia gari sio kama na uchumi mkubwa sana. Hawana uchumi mkubwa, bali kutoa ni moyo. Ukizamilia kitu lazima utakifanya, Mungu anakuwezesha. Hawana uchumi ule mkubwa wa kusema labda ni wafanyabiashara wakubwa, yani ni wafanyabiashara wadogo wadogo tu. Lakini waliweka nia na wamechanga kwa muda mrefu. Kumbuka hii gari imechangiwa ndani ya mwaka mzima. Na walikuwa wameshikana na kuungama na kuyani na kuungama, yani na kujiu, si nisemeje, yani walishikamana kwa kiwango kikubwa na kwa upendo waliomuonyesha baba yao. Wengine wengine wanauza labda mitumba, wengine ni wafanyakazi wadogo wadogo, wengine wanafanya kazi kwenye mashirika mbalimbali, umeona, wengine wamechukua mikopo. Sio kwamba eti wana pesa nyingi, hapana. Lakini kutoa ni moyo, ule moyo jinsi mimi nilivyowasaidia. Wako tumpe nini baba? Ametupigania mwaka mzima gerezani kwa mateso makubwa, anashikilia karandinga, anapigwa vumbi la barabarani. Tumpe zawadi gani? Wakaorganize mwaka mzima amepata zawadi kama hii. Wana maisha tu ya kawaida yani. Yani kutoa ni moyo.
Sawa Mfalme Zumaridi, kwa upande mwingine unaiambia nini dunia kwa upendo wa watumishi wako walioonesha kupitia zawadi hii?
Dunia naiambia kwamba Zumaridi ana Mungu ndani yake. Upendo wanaoonyesha watu wangu ni kwa sababu mimi na Mungu. Ningekuwa sina Mungu asingenipenda. Kwanza wangesambaa kipindi cha matatizo mimi niliyopata. Wangetawanyika kabisa. Asingekuwepo hata mtu mmoja kustahimili kwa hali niliyokuwa nayo mimi. Kwa hiyo naiambia dunia kwamba Zumaridi ana Mungu wa kweli. Tena Mungu wa kweli. Na ndio maana wafuasi wamemng'ang'ania kwa sababu wanaona majibu ya shida zao. Wewe umeparalyze unafunguliwa. Nguvu za kiume zimeshuka haziendi vizuri zinainuka. Una magonjwa mbalimbali, makansa tena yanajieleza.
Kansa zinajieleza kabisa, mtu mgonjwa kansa hii hapo unaiona. Kansa usawa unamweka miaka 8, miaka 10. Mtu anakuja kupona kansa. Jamani, Watanzania, kansa inapona. Kansa wanachomea kile wanakaa maisha machache wanakufa. Lakini hapo kwa mfano na tuna vidhibiti vyote. Mtu amepita hospitali Muhimbili, amepita Kenya, kapita wapi? Vidhibiti tunavyo. Tunavyo vya madaktari wote wa Kenya, Kenyatta wapi kote tunavyo. Mtu amepita Bugando amechomelewa tunavyo. Dar es Salaam Muhimbili tunavyo. Amefika kwangu amefungua amepona mtu yule, labda kansa ya kichwa, kansa ya uzazi, kansa ya kiuno kimejaa usaha kinavuja miaka 10. Vizibi tunavyo, picha tunazo za wagonjwa hao. Na sasa hivi wapo wakiwa wazima tunao. Yaani vitu vinajielezea. Kona iambia tu dunia kwamba Zumaridi ana Mungu wa kweli. Na watu hawanipendi kwa sababu mimi si ni zombi, sio hapana. Wananipenda kwa sababu ninawasaidia. Ogopa mtu aliyeteseka na magonjwa, amemaliza pesa zake, kauza majumba, kauza maviwanja kwa sababu ya kutibu ule ugonjwa. Anakuja kukutana na uzima, labda ametoa sadaka labda hata gunia moja la mahindi. Anakuja kupona ugonjwa ambao umemgharimu kummalizia mamilioni ya pesa mpaka kafilisika. Ogopa mtu kama yule, la haumbandui, hata ufanye nini hawezi katoka, maana amepona. Kwa hiyo iambia dunia, King Zumaridi ana Mungu ndani yake. God of gods, Lord of lords. Lelele. Kwa hiyo napenda kuwashukuru wanakamati kwa kunifikisha hapa nilipo leo. Sikutegemea kama mimi ningeendesha gari ya aina ya Prado TX. Sikutegemea. Lakini ndio new model ni new model mpya. Sikutegemea. Kwa hiyo nawashukuru sana wanakamati. Nawashukuru sana hata wale watu walioguswa. Kuna watu waliguswa mikoa mbalimbali kuchangia gari hii. Sio tu wanakamati. Waliposikia kama baba anachangia, walitoa watu mikoa mbalimbali, mwenye shilingi 50,000, mwenye 100,000, mwenye 500,000, mwenye milioni, walijitoa watu wa mikoa mbalimbali kwa habari ya kutoa zawadi. Kwa hiyo niwashukuru watu wa mikoani. Kuna watu wengine wa Bujumbura, kuna watu wengine labda wa Rwanda, ambao utanisikia mara ambao walichangia gari hii. Kuna watu wa Dar es Salaam, kuna watu wa Arusha, kuna watu wa Dodoma, kuna watu wa Morogoro, kuna watu wa Katavi, lakini pia kuna watu wa Lindi, kuna watu wa Mbinga, wote, kuna watu wa Geita hapa, kuna watu wa Shinyanga ambao wameshiriki kuichangia gari hii kwa kiasi kidogo, mwenye 50,000, mwenye 100,000, mwenye ngapi, wako Shinyanga hapa, wako Dodoma hapo, sehemu mbalimbali, wengine wako Musoma, wengine wa Bukoba, ambao wamechangia baada ya kusikia kwamba wanakamati wana mchango huu. Kuna watu wa mikoa mbalimbali ambao walihusika mpaka wa nje ya nchi kwa sababu ya jinsi ambavyo ilikuwa nawasaidia. Kwa hiyo nawashukuru wote wa nje ya nchi, nawashukuru wote wa Tanzania, wote wa mikoa mbalimbali, wa wilaya mbalimbali, wa vijiji mbalimbali, wa vitongoji mbalimbali waliohusika kwa habari ya kumpongeza Mfalme Zumaridi. Nami natoa shukrani zangu za dhati, mbarikiwe sana. Mungu awainue na kuwatunza na kuwajali kwa kumtunza mtumishi wake.
Yes, umesikiliza mengi na mengi zaidi kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia zawadi aliyopewa na watumishi wake ambao ni wanakamati. Asante kwa kutusikiliza kuanzia mwanzo hadi hitimisho wa kipindi chetu. Endelea kutufuatilia ZumaridiNews TV. Ulikuwa nami Janet Kadoke. Asante na ubarikiwe.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.